Naam, hii ni MTV1 Online inayokutangazia mbashara toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, leo ikiwa tarehe 6 Agosti 2025. Jina langu ni Dr. Binitambwe Mkandiro Walimete kutoka Goma. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News DRC. Taarifa yetu yaanzia mjini Bunia mkoani Ituri ambako wenye silaha waendelea kuyumbisha usalama. Costa Sam Bagalwa yupo katika mji wa Bunia mkoani ambako mtu mmoja amefariki dunia na wengi zaidi ya tano kujeruhiwa kwa kupigwa risasi.
Ndio, ni watu ambao walikuwa wanapatikana kwenye fasi ya kulevya ama bistro, walikuwa wakizungumza na kutumia malofu, na ni kisha hapo watu ambao wasiojulikana walijitokeza kwa majira ya saa 1 ya usiku ama 19h, na wapi waliweza kupiga risasi kwa watu wale ambao walikuwa wakipatikana nje, na ni karibu na ofisi ya polisi, iko karibu kabisa na ofisi ya polisi hapa mjini Bunia kwenye komini ya Bunia. Na watu wale walikuwa watu tano ambao walijeruhiwa vikali na mmoja alifariki hapo hapo.
Watu wangapi ndio walifariki dunia?
Mtu mmoja mfanyakazi kwenye ofisi ya OCC.
Na wanasema ni wanani wamehusika? Polisi baada ya uchunguzi wake.
Hadi sasa utafiti umeendelea, kwani unajua baba, haiko mara kwanza kitu hiyo inapitikana. Donc juma iliyopita kulikuwa vile watu ambao wasiojulikana waliobeba silaha na kuweza kupiga risasi kwa watu ambao walipatikana kwenye nafasi ya kujifurahisha ama kukunya pombe, na hapo watu wengine walifariki. Siku juma iliyopita watu tatu walifariki hapo hapo, na kwa jana jioni watu tano walipata risasi na mmoja alifariki hapo hapo, ila wengine wanapatikana katika hali sio bora.
Wananchi wanaomba nini?
Wananchi wanasikitika sana kuona ya kwamba serikali imepatikana katika jimbo la Ituri, vikosi vya usalama, polisi imepatikana, FARDC imepatikana, lakini ni vigumu sana kuona watu ambao wamebeba silaha wamezunguka kabisa katika mji wa Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri, na kuweza kupiga watu risasi. Hiyo kabisa ni hali ya ambayo imeogopesha sana watu, na watu wameomba kabisa serikali ya etat de siege ipime kuangalia kitu gani inaweza kufanyika kwa haraka ili waweze na kuishi katika amani. Ni kitu hiyo ambao wameomba.
Tukimalizia, hali ikoje kwa jumla mkoani Ituri?
Kwa jumla mkoani Ituri tutafahamu ya kwamba watu hali inaendelea kuwa bora kwa mafasi mbalimbali, ila Irumu na Djugu ndio hali imeendelea kuwa mbovu. Tukikumbuka kwamba masiku zilizopita kulikuwa mapambano kati ya jeshi FARDC na waasi wa CRP ya Bwana Thomas Lubanga, na jana kisha kupata msako karibu watu 50 walitoka kwenye ngambo za Thomas Lubanga na kujielekeza kwenye FARDC. Donc walijipeleka kwenye FARDC na ili wapate orientation fulani kufatana na maisha ambayo walikuwa wanaishi ndani.
Tukitoka Bunia turudi katika mji wa Lubero ambako wakazi wa mji wa Manguredjipa waomba usalama wao kuimarishwa. Abel Tsongo na taarifa ya habari zaidi.
Manguredjipa ni mji muhimu ambao unaopokea mamia ya wakazi wanaokimbia vijiji vya pembezoni, hasa wengi wao wakiwa wakulima na wafugaji na hata wachimba migodi, wanaoomba serikali kuhudumisha usalama na ulinzi wa raia kutokana na mashambulizi inayotekelezwa na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF ambao kwa sasa washambulia vijiji vingi wilayani Lubero. Kaini Samuel, kiongozi wa shirika la kiraia katika sekta la
Maana sisi shirika la raia tunashitumu sana kisa hiki kwa sababu tumeona ya kwamba hiki ni kisa cha pili kupitia hata juma moja, na kuna mtu ambaye aliweza kuuliwa na kutupa kwenye maji na huyu amekuwa wa pili, na tumeona kwamba ukosefu wa usalama umeendelea kuzorota katika mji wa Manguredjipa, na ndio maana tunaita viongozi wa serikali na mwongozi wa sekta waweze kuangalia namna gani Kulinda usalama wa watu na kuangalia namna gani kutia mbinu ili hii hali ya mauaji ambayo imeendelea kujitokeza katika mji wa Manguredjipa ikomeshwe, kwa sababu ni raia ndio inaendelea kufariki. Na kitu kingine tunaita vyombo vya usalama waendeleshe utafiti ili yule na ama wale ambao waliweza kutenda visa kama hivyo waweze kushikwa na waweze kuenda kwenye mahakama, kwa sababu sherti tuweze kuheshimisha sheria ambayo inasema ya kwamba mwanadamu mwili wake ni iko sacre.
Utafahamu kwamba Manguredjipa ni mji ambao unahifadhi wakazi wengi wanaokimbia vijiji vingi kama vya Kambau na sehemu nyingine wakihofia maisha kutokana na mashambulizi kutoka watu wanaozaniwa kuwa ADF. Wakazi wakiomba muungano wa jeshi la Uganda UPDF na FARDC ya Congo kuongeza juhudi zaidi katika msako wa wapiganaji hao ambao ni tishio kwa usalama wa wakazi wa Beni na Lubero, Kivu Kaskazini. Upande mwingine, John Kameta, kiongozi wa shirika la kiraia katika manispa la Bulengera jijini Butembo, aomba kuwajia kwa msaada wahanga wa mkasa wa moto kwenye chembechembe Kasingiri, kata Kiala, manispa Bulengera jijini Butembo.
Ni mapanda ma 23h ndio nyumba ya kwanza ililungula. Hiyo nyumba ilikuwa ya mbao na pembeni kulikuwa ingine nyumba ya mbao. Donc ni kusema hiyo moto iliweza kutoka kunyumba ya kwanza ikaenda kunyumba ya pili, na vitu vingi vya damani iliweza kulungulia mwa hizo nyumba. Tunasema pole kwa hizo jamaa ambazo ziliweza kuona vitu vyao vikelungula na mwaye ya kusove haikuweza kupatikana. Tunaita watu ambao wanakuwa na mabonu volonte kuweza kuangalia namna gani kusaidia au watu ambao waliona vitu vyao vikiungua.
Tukitoka huko Lubero tunakwenda hadi Kasindi ambako watoto yatima na wakimbizi wapitia hali ngumu na mbaya. Mayamoto Elize ni mwanahabari katika mji wa Kasindi Lubiriha.
Wakimbizi wanaoishi hapa Kasindi Lubiriha wanaendelea kuzibika, wanaendelea kuteseka, wanapitia maisha ngumu sana, maisha mbaya kabisa. Nilielezea kwamba miongoni mwa hao wakimbizi kuna watoto wachanga wachanga ambao wengi kati yao wanaathirika na magonjwa ya malaria na wengi wameanza hata kufariki, na kwa ujumla wakimbizi wote wanateseka kabisa na magonjwa, wanaendelea kuishi na msaada ya kiutu imekuwa haiwarizishe, haikuje kama kawaida. Zaidi sana wanaishi katika mahali yasiyofaa juu, kwa sababu wengi kati yao wanaishi katika hizo ambazo tunaita famille d'accueil, yani makao ya wakaaji, na wale wakaaji wanaendelea kulia, wanasema kwamba kuchunga hao wakimbizi ni kugumu sana, wanakosa wafanye nini, na wanaendelea kuomba government wasaidia, lakini government haiendeki na kuleta msaada kwa hao wakimbizi na hata wale wa raia wanaowasaidia.
Kipi kinahitajika?
Wanahitaji msaada wa kiutu na wanaomba zaidi sana waangalie watapata dawa namna gani, watapata dawa kivipi. Zaidi sana watoto wengi wanaokuwa na umri ya shule hawana angadrema fulani ili waanzishe shule na mwaka ndio inaanja, lakini hakuna mpango ama mradi wowote wa kusaidia hao watoto ambao ni wakimbizi wengi wanaoishi hapa Kasindi.
Hawa watoto ni wanawake na wasichana ama?
Hao watoto wengi ni wasichana, wengi kabisa ni wasichana, wengi ni wasichana. Yaani wasichana wanapaswa kuwa na asilimia 75 hivi, na wavulana ni vijana wana asilimia 25. Wengi ni wasichana, na wanaokuwa na umri ya miaka hivi kama wale ambao wamefikia umri ya 14, 11, wengi wameishi katika makije, yani nyumba za ukahaba hapa Kasindi Lubiriha, na inakuwa ni tatizo kabisa kwa hao watoto.
Vijana katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, walalamikia ukosefu wa ajira unaowapelekea kushindwa kukidhi mahitaji yao.
Taji makazi na tunaweza zipata kupitia nyie serikali.
Baada ya kuhitimu shule katika vitengo mbalimbali hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wengi wamejikuta bila ajira kutokana na serikali kutokujali maslahi yao. Wamesema hayo wakati wa mazungumzo na viongozi wa AFC M23 ambao kwa sasa ndio waongoza mji wa Goma, ambako wakazi walalamikia hali ngumu ya kimaisha.
Kwa majina ni Ushindi Emanuele na mimi natokea kwenye karti ya Mapanga City hapa hivi. Ninataka kuulizia kuhusu vijana na makazi. Nyinyi kama viongozi na sisi vijana kama vile tuko hapa, haiko kila kijana ndiye anapendaka kazi ya jeshi, na kuko vijana wengine wakikutana kwa kijana hana besoin ya kugusa arme wala makazi zozote za kijeshi. Na tunajua nyinyi kama serikali hamwezi kosa kazi za kupatia wajene. Wajene wote viko hapa, huko kila kijana mwenyewe kuna kazi, na tunahitaji makazi na tunaweza zipata kupitia nyie serikali. Tunaweza fanya ae juu tupate makazi. Ile ndio swali yetu, tunaweza kwenda mtujibie.
Kuhusiana na malalamiko hayo ya vijana, Julian Katembo Ndalieni, meya wa mji wa Goma, ameomba vijana kwa ushirikiano.
Unamaliza masomo, mzazi anatoa pesa yake na unabakia huko na tangatanga mwingine. Kaka, ni kusema même États-Unis, ma pays développé, il y a des nous sommes d'accord, bashomere wako ndio bakufanya idéologie, unakia kumeri, tunakuandika, tukisha kuandika, wakati watafanya demande, tunakuya tunakupeleka, unaenda fanya formation ya 10 à 15 jours. Tunafundisha nini? Kongo inatoka wapi? Kongo inafika wapi? Na Kongo tuko naibeba wapi? Vitu vitatu. Unatoka kule unaingia mfishe ya chama. Wakati watafungula service, okay, mule ndio wanagusa wanapatia watu makazi. Ndio vile tuko natumika.
Huku uongozi wa AFC M23 ukiomba watu wenye silaha kusalimisha silaha zao mapema kuepuka kukamatwa na vyombo vya usalama. Hii ikiwa baada ya msako mkali ambao umefanyika mjini Goma. Jimmy Nzamuye ni kamanda usikae na swala la usalama wa mji wa Goma.
Hii force yenye mnaona kila mara nalala kwa milango yenu kwa kuweza kuwaletea security ya kudumu, na ndio sababu tuendelee kuelezea. Wewe unaweka mzalendo nyumba yako, unaweka wale FARDC mwenye ashashindwa na silaha nyumba yako, bale ba criminel mnaweka manyumba zenu. Wewe tutakuwa na mkamata, tunamuonyesha anatoka fasi alikuwa anaishi, na wewe tunakubeba, tunaelewana? Na wewe tutakuwa na kubeba, na wewe ndifanye nini? Utoke ndani ya population ubaki na amani. Yaani wewe mwenye unaweka adui na wewe pia uko adui. Hiyo ndio inakumalizia. Kwa hiyo mnielewe mzuri. Adili yote mwenye uko ndani ya hiyo nyumba tutakuwa nafanya nini? Tunapeleka pamoja na wewe, mwende muendeleshe maisha huko kwa Munzenze. Tunaelewana?
Msemaji wa AFC M23 Willy Ngoma akikemea watu wanaotumia mitandao kuharibu jina lao.
Ona sasa huyu garçon anatuma message kwa group, anasema ke sie tunaleta batu kwa stade, tunataka beba vijana wote baende kwa kisota. Huyu garçon, ona sasa social media banaanza diffuser M23 anabeba vijana wote anapeleka kwa jeshi kwa nguvu. Garçon, nini mnadanganyaka wewe peke? Sema mbele ya population, uombe nao msamaha na population. Kudangana ni mubaya.
Ya kwanza bila shukuru chama yetu tuko nayo hapa ya AFC M23 kuona ngizi wa hiyo opportunité ya kujitenir mbeleni kulomba msamaha kwa kitendo ambacho nimefanya. Nilikuwa ignorance, nilikuwa sijui kama kukamata image ilikuwa infraction. Alors nilikamata photo nikituma mu groupe kuonyesha watu kama wanatolewa mustadi na vile nafunga watu. Sasa na ile jo imeacha niko mbele yenu. Sasa ndio naomba msamaha mbele ya mkubwa na mbele ya chama, na nyie wote kunisaidia kuomba msamaha na Mungu asifiwe.
Tuna sisi hatukuweka na shida na wanadamu, tunampatia msamaha na lakini tusikilizane, tunalia asifanyike tena vile.
AFC M23 ukiendelea na hamasa katika eneo mbalimbali. Daniel Muderwa, mkuu wa mobilization.
Leo tunakuja kukusanya watu kuwaletea habari ya upendo, umoja, hasa kuwatangazia ya kwamba umuhimu wa kuungana ili tuweze kujenga nchi yetu ya Kongo ndio unahitajika na chama yetu cha AFC M23. Nawaambia raia Waache kubaguana, waishi ndani ya umoja, ndani ya upendo, ili sote tujiweke kwa kazi kwa kupigania kia kwanza usalama wetu. Hatuwezi kujenga usalama, hatuwezi kuendelea bila usalama, na tuungane pamoja, nchi yetu isimame.
Na malalamiko, wananchi wanalalamika, kwa nini kila siku unapokea malalamiko?
Malalamiko tunayapokea ili tuweze kujua shida ambazo zinakumba raia. Hatuweze kutatua shida kama hatuja sogelea raia na kuuliza ni nini wanayapitia ndani ya makata tofauti. Ndiyo maana kila siku tunawapa neno, wanajieleza kwa uhuru na kuweza kutoa shida zao, na iliyokuwa muhimu tunayatatua hapo hapo, na yengine ambayo inaomba uongozi wa juu tunawafikishia viongozi wa juu ili wapate kuleta suluhisho kwa mashida tofauti ambazo zinakumba raia.
Mtaendelea hadi siku gani?
Kila siku ya uongozi wetu, ni kusema uongozi wetu ni uongozi wa raia. Sisi tunaweka raia na nafasi ya kwanza, tunawasogelea na kuwapa neno ili tuone mahali ambapo hatujatengeneza vizuri tutengeneze, na mahali ambapo kunaendeka tuendeleshe tena kazi zaidi.
Wakazi wa mji wa Goma na eneo nyingine wakiomba amani na usalama. M23 kwa upande wao wakitarajia kuendelea na kuchukua eneo nyingine, akisema Jimmy Nzamuye, mmoja wa kamanda wa M23.
Hii jeshi ya mtu anaweza kuona hapo, tuendelea mbele, yani na wengine wako na besoin ya sécurité. Sasa iko vile tutawachia hapa polisi, tutawachia hapa auto defense. Tuendelee huko mbele na wenyewe tuwapatie usalama. Tunaelewana?
Mapigano ikiendelea kati ya M23 na Wazalendo Kivu Kusini wilayani Fizi.
Aimable Nabulizi, kwa mara nyingine bado tangu jana mapigano yanaendelea. Ni wapi mnapigana?
Ndugu mtangazaji, unajua kama tangu jana tulianza pigana tukafikisha mpaka saa 2 za usiku tuko na gongana. Leo tena kumelamukia mapambano leo siku ya tatu tarehe 6 hii mwezi wa 8 huko vilima virefu vya Fizi, fasi ambayo inaitwa na Tulonge, Kivumu, Ruhemba, Irumba, huko ni kwenye sektere ya Lulenge, groupement Basimunyaka Sud, territoire ya Fizi. Huko kabisa wa vijana wazalendo wanapambana sana ana kwa ana na hao magugu wa AFC M23 wa Twirwaneho. Huko ni Fizi. Leo hiyo kunakuwa ingine mapambano katika teritwari ya Mwenga, sekteri ya Basimunyaka, sekteri ya Itombwe, groupement Basimukiji. Huko ni katika vijiji vya Bukunji na pengine kwaitwa Makiaina. Huko kabisa wanaendelea kupambana na vijana wetu. Daire waliingilia raia pale Bukunji, pale Makiaina, walitafanya huko mauaji, lakini kupitia vijana wetu kabisa wamefaulu kuwarudisha nyuma. Na leo tena hapo ni milima mirefu ya Uvira, ndipo ile magroupe armé étranger walipenda kutraverse Riviere Ruzizi warudie kwao pembeni za Burundi. Ni makundi ya FNL wake Zabampema ndio wenye walipenda kupenya wapitie Kiliba traverse la route nationale numero 5 waingie Burundi, lakini vijana wamebare route kabisa kwao. Hiyo ndiyo mchakato katika milima mirefu ya Fizi, Uvira, Mwenga, ndiyo mchakato ambayo inapatikana kule.
Yaani wametaka kwenda kupigana Burundi?
Mbo tulikuwa bado hatuyawe kiini yao, sababu vijana waliwatangulia kubare route wasipite, me walikuwa bien arme, walikuwa na masilaha, walikuwa na kila kitu, sababu wamepambana kabisa na vijana. Inamaanisha walikuwa wanataka kwenda pigana, sababu walikuwa na vifaa vyote.
Na hali ikoje hivi wakati tunazungumza, kwa sababu maeneo haya tuseme kwamba ni ya karibu na Kavimvira?
Ndiyo, ni karibu na Kavimvira wala karibu na Kiliba, ni milima mirefu ya Kiliba, lakini hali kwa sasa wazalendo kabisa wamewatupilia mbali, wamewarudisha tena milima mirefu mbali mbali tena sana, na mpaka sasa wanawabebelea kabisa.
Wakazi wa mji wa Goma na eneo nyingine wakiomba amani na usalama. Ni hayo kwa siku ya leo, msikilizaji wa MTV News. Asante sana kwa wasikilizaji wetu. Naitwa Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete, nilikuwa na kutangazia toka mjini Goma.